Agizo la kutotoa nje ya ukuta madini ghafi ya Tanzanite mji mdogo wa Mirerani wilayani Simanjiro mkoani Manyara limeanza kwa kusuasua kutokana na kusubiri taarifa ya kamati ya maridhiano. Ofisa madini mkazi wa mkoa wa kimadini wa Simanjiro Daudi Ntalima amesema hayo wakati akizungumza na wadau wa madini hayo.
Unda kamati inayoshirikisha wadau wale taasisi ambazo vile vyombo ambavyo vilikuwa vinalalamika, ili watoe wenye maoni yao kwamba sisi kama serikali tumesema moja mbili kifanyike, lakini nyie mnalalamika, basi tuunde kamati tuone ya kwenu. Inawezekana kama mazuri na yenyewe tukaingiza kwenye utaratibu wa kuimplement taratibu za serikali, ndio tukaunda ile kamati. Kwa unaona hata zile kuzuia madini tarehe 1 ni kama inafanyika kwa kimya kimya, sababu tumeacha ile kamati, wametoa ripoti, wameileta leo. Kwa maana yake kesho tutaisoma, tutakaa viongozi wa pale getini tutaipitia, tuone wao wamesemaje, alafu sisi tuendelee na zoezi letu. Kwa ndio unaona kama ile haiendi, lakini inaenda kwa sababu issue sio kutumia nguvu na kusikiza nao ni solution. Kwa ndio kilichotokea. Sasa tukasema kwa wadau wale wa China wenyewe wajue kinachoendelea na wenyewe wawe na tahadhari kwamba taratibu zikikamilika ambazo zinaandaliwa sasa hivi, ambao itakuwa ndani ya mwezi huu, madini hayataruhusiwa kutoka. Yakitoka yanakuwa na utaratibu maalum, lakini mzunguko wa hela na biashara utakuwa ufanyike ndani ya ume, utaendelea kama kawaida. Je, madhara yake yatakuwa ni yapi yasipotoka? Ndio hicho tunadiscuss hapa, sababu ino ni agizo na ni utaratibu ya kisheria na nini sasa mwendelezo wake sisi kama wadau ili kuisaidia serikali, ndio hasa lengo hilo.
Mjiolojia wa ofisi ya Tume ya Madini Mirerani Selman Hamis amewataka wadau wa madini ya Tanzanite kujipanga wakati wa utekelezaji wa agizo la uongezaji thamani madini hayo.
Wafanye kazi ya madini kwa utaratibu maalum au kwa utaratibu unaoeleweka. Kwa hiyo kupitia kikao hichi tunawahamasisha ndugu zetu pamoja na wale wote ambao wenye uwezo mdogo na wasiokuwa na mitaji, pindi wapatapo mitaji wajitahidi kutafuta leseni za biashara nini ya madini, kwa sababu serikali yetu tukufu ina lengo zuri kwa jamii yetu. Nahitaji madini yetu yawanufaishe wanajamii na serikali kwa ujumla. Kwa hiyo kwa kuongezea, agizo la serikali linaeleza wazi kwamba madini ghafi lazima yaongezewe nini? Yaongezewe thamani kabla ya kuruhusiwa kusafirisha kwenda nje ya nchi. Sasa umuhimu wake ni nini? Mimi napenda kwanza kuhamasisha tulipokee swala hili hapa la kuongeza thamani katika mawazo chanya. Endapo serikali itafanikiwa, madini yote yatakuwa yanaongeza thamani nchini, manake hata thamani ya madini yetu pia itaongezeka. Lakini pia taifa letu kwa ujumla mapato yake yatazidi kupanda juu zaidi. Lakini pia vijana wetu watapata ajira kwa wingi. Lakini pia haishii hapo tu, hata mawasiliano kati ya nchi yetu na nchi zingine yatazidi kuongezeka. Kwa hiyo hili swala la kuongeza thamani tulipokee katika mawazo mazuri na mawazo chanya.
Kwa upande wao, wadau wa madini ya Tanzanite walikuwa na haya ya kusema.
Kwa sababu ya ugumu huo, unakuta mtu anakuja ofisini saa 7 au saa 8. Labda kwa sababu labda kweli wananunua mawe mengi huko, hatuna habari hizo, hatujui. Kwa hiyo somo la mama unga naomba jamani, mtu angalie sana kwenye masuala ya masoko. Hata ikiwezekana tuende huko nje wanakoelekea kuuza. Nadhani limeshatuchosha.
Mnunuzi atakuja ndani ya ukuta, tunakubali aje, lakini je, mawe yangu naweza nikaachiwa labda kama nina 200,000 nikusanye leo mpaka nimalize, niyapake rangi, niingie sokoni niyauze. Maana bila kuyapaka rangi naweza nikiwa na 200,000 ninunue nimalize, hata kama yuko ndani ya ukuta nimpelekea akaniambia hii hayafai, ina maana nitakwama kwa jinsi gani watoto watakula. Jambo la kwanza. La pili, nimesikia ukitoa taarifa kwamba mnapanga bei.
Watu huku tumezoea mazingira sana ya kushurutishwa kwa chochote. Kwa hiyo pale tunapoguswa sana tunasikia kuumia sana kwa sababu tumezoea mazingira yale tunayofanya. Kwa hiyo ukiangalia serikali inavyosema hivyo, sasa hakuna serikali yenye nia mbaya na watu wake. Na nia nzuri, ndio maana hata ukikuta hospitalini wanatoa chanjo nini kwa ajili ya kuangalia watu wake, kwa afya ya watu wake. Nafikiri kinachoongelewa hapa katika maeneo ya madini ni kwa afya ya watu wa Tanzania na watu waliozunguka maeneo ya machimbo. Lakini kwa muda mrefu sheria ilikuwa ipo tu, sheria muda mrefu.
Hivi karibuni serikali ilitoa agizo la kusitishwa utoaji nje ya ukuta madini ghafi ya Tanzanite bila kuathiri shughuli za uchimbaji na biashara ya madini hayo.
Subscribe MCL Digital.